Naam, hujambo mpendwa mtazamaji wa UoI TV, karibu tena katika kipindi cha Sports Corner tuweze kukujuza mengi zaidi kuhusiana na dimbwa zima la michezo na burudani ndani ya UoI TV. Hapa mezani niko na wachambuzi wangu Rashidi Asumani pamoja na Bekari Faisal. Lakini katika kipindi hiki cha Sports Corner tumekuandalia mambo mengi zaidi, ikiwa ni habari za kitaifa, kimataifa, historia za viwanja mbalimbali yaliyojiri mitandaoni. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi si mwingine, mimi ni Masako Kubelwa. Karibu tusafiri pamoja. Mpendwa mtazamaji wa UoI TV, tukianza moja kwa moja katika habari za kitaifa, tunaangalia jana kufunguliwa kwa ligi kuu ya wanawake Serengeti Lite Premier League ambayo imeanza rasmi ikiwa na timu 10. Rashidi, karibu sana katika ufafanuzi zaidi kuhusiana na timu ya wanawake ligi kuu iliyofunguliwa jana ambapo wameweza kukata utepe wa timu hiyo.
Naam.
Karibu.
Naam, jana tunaona ligi ya wanawake Serengeti Lite imefunguliwa. Huu ni udhamini wa Serengeti Lite kama kiwanda katika ligi kuu ya wanawake. Tumeona kwa miaka mingi ligi ya wanawake imekuwa haina udhamini, lakini kwa miaka hii ya karibuni tumeona kumekuwa na udhamini. Tunaamini kwamba ligi hii itakapoanza na udhamini unapokuwepo, timu nyingi zitaweza kujiendesha. Tunaona kwa miaka ya nyuma timu kama Kigoma Sisters ilikuwa inashindwa kusafiri, timu kama kina Baobab ilikuwa inashindwa kusafiri mpaka wanaanza kuitisha michango, lakini kwa sasa kama tunavyoona udhamini umeanza kuingia katika ligi za wanawake, tunaona itakuwa vizuri. Pia ombi tunaomba kwa makampuni ya utangazaji waweze kuzionyesha mechi hizi, waweze kuingia katika upande wa broadcasting ili ziweze kuonekana kiurahisi.
Naam, shukrani sana. Tukirejea hapo hapo katika ligi kuu ya wanawake iliyokatwa utepe jana, imeanza rasmi ikiwa na mechi ambayo mechi hiyo ilihusisha Simba Queens na JKT Queens, ambapo JKT Queens aliweza kumpiga Simba Queens 2-1. Bekari, karibu katika
Naam. Asante. Tukianza kuzungumzia kwanza mchezo wa jana dhidi ya JKT Queens dhidi ya Simba, kati ya JKT Queens dhidi ya Simba Queens.
Queens.
Tunaona kwanza mchezo kama ulikuwepo kasi kwa timu zote mbili, kwa sababu na makocha wote waliingia na mbinu ya kwamba kushambulia kipindi cha kwanza na si vinginevyo, kwa sababu tunaangalia tunaona Opa Clement anapata goli dakika ya 27 tu ya mchezo, lakini dakika chache baadaye anakuja anasawazisha na kurudisha na kuongeza goli lingine.
Ndio. 27.
Kwa hiyo unaona mchezo ulikuwa ni wa kasi zaidi, yaani kwamba makocha wote waliingia na mbinu ya kushambulia zaidi. Lakini pia kama mlivyotoka kusema hapo Bwana Rashidi kwamba kutokana na udhamini wa ligi yetu ya wanawake miaka miwili hii hapa, hii inachangia sana kwa ligi yetu kufika mbali, kwa sababu tunaona kwamba timu kama Simba Queens wameweza kufika mpaka hatua ya nusu finali kwenye klabu bingwa, ndio kwamba it means, yani tunaona ushindani sasa hivi unaanza kuonekana. Pia hata JKU anathubutu kuonyesha ushindani katika ligi yetu, ligi inakuwa na mvuto sasa, kwamba sio tumezoea kwamba Simba Queens atashinda goli 9, atashinda goli 8, hapana. Hiyo inapoteza mvuto wa ligi yetu, lakini unaona ligi inakuwa na mvuto zaidi baada ya tunaona kama ushindani kama huu unatokea.
Naam, shukrani sana. Lakini tukiangalia katika timu nzima hiyo ya JKT Queens, kipindi cha nyuma imechukua mataji mawili mfululizo ukilinganisha na sasa hivi, unahisi changamoto ni nini Asmani?
Kwa timu ya JKT Queens changamoto kwa miaka ya nyuma, kwanza hawa ni mabingwa wa kihistoria katika ligi hii ya wanawake kipindi ambapo inaanzishwa, wao pamoja na Mlandizi Queens ndio timu za mwanzoni kabisa kushiriki ligi ya wanawake. Changamoto kubwa katika JKT Queens ni uwekezaji ulipoanza kuingia katika soka la wanawake. Tunaona klabu ya soka ya Simba ilipoamua kuwekeza pia katika upande wa timu ya wanawake pamoja na Yanga Princess. Wachezaji wengi wa JKT Queens katika generation ile waliweza kuhama kwa sababu ya maslahi kutoka JKT Queens. Pia sababu kubwa iliyochangia JKT Queens kuanguka anguko kubwa ni wachezaji wengi kupata ajira katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo waliweza kuondoka katika kitengo cha jeshi la kujenga taifa na kuingia JWTZ, na kama unavyojua JWTZ bado haina timu yoyote ya soka katika ligi kuu ya wanaume hata kwa wanawake. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa.
Unahisi kupata kwao ajira ilikuwa kizuizi kikubwa wao kushindwa kuendeleza timu hiyo?
Ndiyo ni kizuizi kikubwa kama tunavyojua. Wachezaji wengi wakishaenda jeshini na kupata ajira katika jeshi la wananchi, kurudi kucheza katika timu za JKT ni ngumu. Labda watakuwa wanatumiwa kama wachezaji katika ligi za majeshi. Tunaona mashindano ya timu za majeshi ya Afrika na nini, lakini sio tena kurudi kucheza ligi kuu katika timu ambayo sio kitengo cha jeshi lao kama JKT au JKT baada ya kucheza JWTZ.
Kama tunavyoona wachezaji wengi wakitoka ligi kuu labda atapelekwa timu ya jeshi ya Green Warriors ambayo ni ipo katika madaraja ya chini kwa wanaume. Kwa wanawake bado hawana timu yoyote katika madaraja ya chini JWTZ.
Naam, shukrani sana Faisal.
Naam.
Katika michuano ya jana unavyoona JKT hawa watafika kwa spidi walioanza nayo jana, jana wameonekana kucheza kwa kiwango kikubwa sana, ambapo wameweza kuichakaza Simba Queens. Je, kwa hali halisi unayoiona watafika au?
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba JKT Queens kama wataendelea na spirit yao hii hii ya kwamba wanatafuta matokeo kwa kasi, yani unaona timu yani inarudi kwa kwamba wote wana lengo lao ni moja, kutafuta ushindi, kwa sababu jana hata hiyo 2-1 ni comeback. Wametokea nyuma goli moja lilofungwa na Opa Clement, wanakuja wanarudisha goli lingine, wanapata goli lingine. Kwa hiyo yaani ina maana wachezaji wote wana spirit moja kwamba wote wanatafuta ushindi na wote wapo kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo kama wataendelea na spirit hii hii na mwalimu atawaelekeza wachezaji wake kwamba tunataka kitu fulani labda kwa msimu huu, wanaweza wakachukua ubingwa.
Naam, shukrani sana mpendwa wa UoI TV, tupate mapumziko mafupi, tutakaporudi tutarudi na habari za kitaifa. Naam, mpendwa mtazamaji wa UoI TV, karibu tena, tuendelee katika habari za kimataifa, ambapo katika habari za kimataifa tunaangalia mechi zilizopigwa jana. Na hii leo katika mechi tutakazozizungumzia sisi ni pamoja na mechi ya Morocco dhidi ya Spain, lakini pia tutaangalia Ureno na Switzerland. Moja kwa moja tukianza na Morocco dhidi ya Spain, ambapo jana waliweza kupigwa kwa kutumia njia ya matuta, yani tunaangalia timu kama Morocco aliweza kupata ushindi kwa kutumia matuta. Karibu Faisal.
Naam, asante. Kwanza tukianza kuangalia mchezo wa jana ni kwamba asilimia kubwa ya watu wengi hawakuamini kwamba Morocco atafuzu, lakini unaambiwa bana, mpira ni mchezo wa maono na mpira ni mchezo wa fact na unachezwa uwanjani, sehemu ambayo iko wazi. Jana tumeona kwamba licha ya kwamba Spain walicheza mpira mwingi sana, walipiga takriban ya pasi 1000 dhidi ya pasi 300, lakini ni kwamba Morocco wenyewe waliingia na lengo lao ni moja tu. Mwalimu aliwaambia kwamba tunataka tuzuie tufike dakika 120 ili tuende matuta, tunaweza tukapata bahati yetu, kwa sababu ukiangalia tactical, yani ukiangalia jicho la michezo zaidi, Morocco hawana kikosi kizuri kuzidi Spain, hiyo iko wazi. Sasa mwalimu akasema kwamba kama hawa watu hawawezi, sasa it means tunataka tuende kutafuta kitu fulani. Ndio maana watu wengi sana walikuwa wanamlaumu golikipa wa Morocco alipokuwa anapoteza muda kipindi kile cha dakika 90 zile za mwanzo, lakini nahisi ile ndio mbinu ambayo mwalimu aliwaambia, bwana sawa, tunacheza mpira lakini tutafute hichi. Lakini kizuri nilichokiona kwa Morocco, licha tu ya kuambiwa kwamba labda tukalinde goli wasipate goli, lakini wenyewe walijitahidi kushambulia. Wamefika mara kadhaa kwenye lango la mpinzani na kuweza kufanya attacking mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho nimependa kuona kuwafanya Spain sasa wasikae wasibweteke kwamba hawa watu hatuwezi kuwashambulia muda wote. Kuna muda na wenyewe wanatulia, wanakuja wanafanyaje? Wanalinda goli lao. So kitu ambacho nimekipenda ni hicho tu.
Lakini tukisalia hapo hapo tunaangalia Spain waliweza kupewa penalti tatu, lakini hawakuweza kuzitumia vizuri, walipoteza zote. Nini tatizo lilikuwa?
Shida unajua tunaposema kwenye mchezo wa matuta ni mchezo ambao kwanza sio wa lawama. Tumeona dakika 120 wachezaji wamepambana kadri ya uwezo wao na haikuwa bahati kwao. Ndio hivyo wametoka bila bila. Sasa kwenye matuta sasa waga kuna vitu viwili. Kwanza kuna pressure, alafu pia kuna ile unakuta mchezaji kama penalti ya kwanza imepigwa imekula nguzo, huwezi kumlaumu mchezaji au kumlaumu nani. Yaani penalti huwa zinatokea tu, lakini pia nahisi ubora wa kipa wa Morocco Mona umedhihirika jana baada ya kuweza kucheza mikwaju mitatu ya penalty. Asante.
Naam, shukrani sana. Tukigeukia upande wa pili kwa Rashidi Asmani, ni uhakika kabisa kwamba jana Morocco ameweza kufanya mauaji pale uwanjani, lakini hiyo tathmini yako katika mchezo ule ikoje?
Naam. Naam, ujue katika mpira wa miguu ni baina ya vitu viwili. Kuna mifumo mingi sana, lakini makocha wengi hawajawahi kuondoka katika basic mbili katika mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni defensive na offensive, ni kushambulia na kuzuia.
Haijalishi ni mfumo gani unatumia, lakini unatakiwa utengeneze timu yako katika mifumo hiyo, njia hizo mbili, kushambulia na kuzuia. Tunaona jana kwamba Spain waliingia na mfumo wao ambao ndio kama mfumo mama katika nchi yao 4-3-3. Walikuwa wanacheza na high line, kwamba mabeki wao walikuwa wanacheza juu sana katika kushambulia, ambao Morocco waliweza kugundua hilo, walikuwa wanacheza 4-3-3 hiyo hiyo, lakini wao walikuwa wanakaa nyuma, ila walichokuwa wanakifanya wao walikuwa wanahitaji sana counter attack, walikuwa wanashambulia wachache sana, walikuwa wakimwacha namba 9 wao juu mmoja, lakini wanapojua wanapofika katika base ya midfield wao wanatakiwa wapige pasi ambazo zina cut line, kwamba zinavunja mabeki. Walikuwa wanapiga pasi sana, wapigi pasi mbele ya mtu, wanapiga pasi nyuma ya migongo ya mabeki ya Spain. Walikuwa wanafukuzana sana, kama tunaona kuna V1 nyingi sana baina ya goalkeeper na striker Morocco, lakini Morocco wangeweza kuimaliza mechi ile mapema sana, lakini wao wenyewe kuna baadhi ya nafasi walishindwa kuzitumia. Kwa hiyo Spain nao waliweza kuwabana vizuri, lakini Spain walikosa vitu vichache. Kwa miaka mingi sana Spain wamekosa namba 9 ambaye katika ulimwengu ambaye anazungumziwa baada ya kustaafu Fernando Torres, mpaka leo hakuna namba 9 ambaye ni kubwa. Pia tunaona nafasi ya ubunifu. Kwa miaka nyuma walikuwa wana Xavi na Iniesta, lakini kwa sasa Pedri na Gavi sio kwamba bado hawapo katika kizazi kile katika ubunifu. Ndio maana tunaona namba 10 pale mipira mingi ilikuwa haifiki, walikuwa wanajaribu sana kutumia wings, bado tunaona vijana wengi kina Ansu Fati bado wana utoto mwingi. Morata ni mkubwa, lakini tunaona kwa kila siku amezidi kuikosti timu yake, nafasi nyingi anapata lakini anazipoteza. Kwa hiyo tunaona ni ile ile hali ya kwamba kukosa namba 9 ambaye wa kutumainiwa katika timu yao imewaferishi.
Kwa hiyo asante. Kukosekana kwa namba 9 katika timu yao ndicho chanzo kilichopelekea zile dakika 90 pande zote mbili kutoka vibaya. Je, vipi kwa ule upande ambao wenyewe namba 9 tayari wanayo na namba 9 anayeaminika, lakini wenyewe wametoka bila kitu dakika zile za 90. Ni nini tatizo?
Ni system kuwa na namba 9, sio kila namba 9 sasa hivi katika ulimwengu wa soka ambaye namba 9 anahitajika kuwa ni wa kufunga tu. Saa nyingine namba 9 sasa hivi watu wanasema kwamba njoo ucheze namba 9 kwa ajili ya kuhold mpira wachezaji wenzako waje. Tunaona kwamba timu ya Morocco namba 9 wao naye ni yule tu wamemtumia, lakini sio namba 9 ambaye wa kufanya kuamua mechi. Tunaona namba 9 amepoteza chance nyingi sana ambapo wamepelekea timu yake mpaka kwenda extra time. Ni kitu cha kugambo katika mpira. Huwezi jua siku nyingine kama mtategemea kwenda penalty, mnatakiwa mshinde ndani ya dakika 90, maana penalty hazitabirikagi.
Naam, shukrani sana. Tukisalia pale pale katika World Cup, tunaangalia jana kuna timu moja imepigwa vibaya sana goli 6. Si mnaijua?
Naam, 6-1.
Yaani hiyo hata nisipoitaja jamani, watu wamelizwa sana. Yaani wamelizwa ikafika hatua hadi wale washangiliaji mashabiki wakawa wameishiwa amani. Hiyo timu ilikuwa kati ya Ureno na Switzerland, ambapo Ureno iliweza kupata goli 6 lakini Switzerland ikaondoka na goli 1. Tathmini ya mchezo huo uwanjani moja kwa moja kwako wewe uliyetazama, uliona ikoje?
Kwa haraka haraka kwanza niseme kocha wa Switzerland Mwalimu Ramon kwamba alifeli kimbinu. Jana tunaona Ureno aliingia na mfumo wa 4-3-3. Yeye anakuja na mfumo wa 3-1-4 3, I mean 3-1-4-1. It means yani yeye sasa kule anaweka mabeki watatu, si ndio?
Ndio.
Lakini ukiangalia sasa wale ambao Ureno anacheza 4-3-3 na Ureno ana timu ambayo ina watu ambao wana uwezo. Ukiangalia mtu kama Bernardo Silva, Bernardo Silva anaweza anacheza kama attacking midfielder, lakini pia anaweza akacheza kama anapanda kabisa kama winger, si ndio? Sasa wewe Ureno ana mtu kama Joao Felix anafanya mashambulizi na pia ana uwezo binafsi. Kuna mtu kama Bruno Fernandes na kuna mtu pia kama Bernardo Silva. Huwezi kumwekea mabeki watatu kwa sababu muda wowote lazima watafanyaje? Watapanda tu na watavunja ile ngome yako. Kwa hiyo mwalimu sasa yeye kuweka mabeki watatu, alafu baada ya beki watatu anasimamisha mchezaji mmoja, ile ndio hapo rahisi sana Ureno kufanya mashambulizi kwa jinsi wanavyotaka.
Walikuwa washawasoma tayari kwamba uwezo wao ni mdogo sana pale uwanjani. Rashidi, uliangalia hiyo mechi watu walipopigwa goli 6 pale uwanjani?
No. Tuliangalia.
Yaani ilikuwa ni kitendo cha kusikitisha kwanza.
Kusikitisha.
Yaani hata kama mtu unamfunga huwezi ukamfunga magoli yote yale. Ni shangwe lakini pia ni masikitiko makubwa.
Hapana, katika mpira wa miguu
Unahisi changamoto kubwa ilikuwa nini kwa Switzerland kuweza kufungwa goli zote zile?
kikubwa kwa Switzerland hawakuweza kuwapa heshima kama alivyosema mwenzangu timu ya taifa ya Ureno. Waliingia kwamba wanaweza kwenda kushindana nao, kwamba walijikuta wakitengeneza gap kubwa sana baina ya viungo wao wa uzuiaji na mabeki. Na katika kitu hicho ukiwa na mchezaji kama Bernardo Silva Ni kitu kibaya sana na hatari, kwa sababu wao wachezaji wengi wakubwa wanaopenda kukaa na mpira wanahitaji space. Kwa hiyo unapoachia space katika mchezo wa mpira wa miguu ni chanzo ambacho unakifanya wewe wao huwa rahisi kutengeneza pasi na kufanya maamuzi yao wanayoyahitaji. Kama jana tunaona 1v1 Joao Felix anakutana na mabeki wachache, watu wachache. Bernardo Silva alikuwa anazunguka uwanja mzima, anaweza kutengeneza chances za aina yote. Kama jana unaangalia hawakuweza kuanza na Cristiano Ronaldo. Kocha alisubutu hivyo kwa sababu gani? Alishaona kwamba hawa hata tukifanya nini space ipo, mchezaji huyu Cristiano hata tuweza sisi katika pressing kwa sababu kutokana na umri wake, lakini tukimwanzisha huyu kijana atasaidia katika pressing. Tunaona kwamba jana timu ya taifa ya Ureno ilikuwa ina press kuanzia juu, haikuweza kuachia kupumzika kwa muda wote timu ya taifa ya Swaziland. Kama tunavyoona mchezo wa nyuma Swaziland alipocheza na Brazil katika hatua ya makundi, lakini jana hawakuonyesha tena kabisa kwa kiwango kile pale, kwa sababu timu ya taifa ya Ureno kwa sasa ina wachezaji wengi sana kuanzia benchi mpaka ndani, tofauti na miaka ya nyuma. Lakini watu wameendelea na historia ya kukariri kwamba tokea mwaka 2006 ndio mara mwisho timu ya taifa ya Ureno kufanya vizuri World Cup kwa hatua kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa miaka mingi sana hawajawahi. Kwa hiyo wameingia na historia ile ile, kwa hiyo hawakuweza kuheshimu kuona kwamba wanaweza kushindana. Lakini kwa sasa timu ya taifa ya soka Ureno imewekeza. Tunaona kama Bernardo Silva jana alikuwa moto wa kuotea mbali sana katika mchezo wa jana. Alikuwa na katika maeneo sahihi, alikuwa anakaba, alikuwa anafanya vitu vinavyotakiwa katika mpira.
Naam, shukrani sana. Nikigeuka upande wa pili huku, japo hawa Switzerland wamefungwa, lakini tunaweza tukaangalia ni mchezaji yupi uliyemuona kwamba amefanya kwa kiwango kikubwa pale uwanjani wa Switzerland.
Kwanza jana nikianza kumzungumzia nyota wa Arsenal Granit Xhaka. Jana Granit Xhaka aliweza kuonyesha kweli ana uchungu na timu, kwa sababu kuna muda ilifikia yeye ni kiungo, kuna muda ilifikia anazunguka uwanja mzima, anarudi anakaba, anapandisha mipira, lakini ndio hivyo tunasema, unajua kama wakufa wakufa tu. Ndio yani jana wamezidiwa, wameshikwa kila mahali. Wewe pale katikati wanasimamisha kiungo mmoja, alafu na viungo ukiangalia na wachezaji wa Ureno ni wengi wana uwezo binafsi. Kwa jana Granit Xhaka alijitahidi kadri ya uwezo wake, ukimwangalia kuanzia mpira unaanza mpaka unaisha kabisa, unaona effort ya mtu binafsi inaonekana.
Okay, shukrani sana mpendwa wa UoI TV, tupate mapumziko mafupi na tutakaporudi tutarudi moja kwa moja na kuungana naye Bakari Faisal kwa makala fupi ya michezo na burudani.
Karibu mfuatiliaji wa UoI TV Sports Corner kwenye makala fupi, makala inayohusu uwanja wa mchezo wa 974, uwanja uliojizolea umaarufu mkubwa sana kwenye michuano hii ya kombe la dunia la 22 nchini Qatar. Labda utashangaa kwa nini nimesema hivi. Hii ni kutokana na namna uwanja huu ulivyojengwa. Uwanja huu umejengwa kwa kupangwa jumla ya makontena 974 na hapo ndipo jina lake lilipoanzia. Uwanja huu ni uwanja wa mpira wa miguu unaopatikana katika wilaya ya Ras Abu Aboud katika mji wa Doha nchini Qatar. Lakini kubwa ni kwamba uwanja huu unatumika kuchezea kombe la dunia na tayari dunia imemshuhudia Cristiano Ronaldo akicheza uwanjani hapo kwenye mchezo kati ya Ureno dhidi ya Ghana. Lakini Messi pia alishuhudiwa akicheza uwanjani hapo kwenye mchezo kati ya Argentina dhidi ya Poland. Dunia tuliopokea uwanja huu wa maajabu tarehe 30 ya mwezi Novemba mwaka 2021. Lakini nikujuze tu kwamba uwanja huu una uwezo wa kupokea takriban ya watazamaji 44,089 tu. Kwa upande wa gharama, kumekuwa na taarifa zisizo rasmi kuhusiana na uwanja huu. Mwisho nimalize kwa kusikitika ya kwamba pindi tu kombe la dunia litakapomalizika, dunia itaupoteza uwanja huu, kwani ni uwanja utakaotumika kuchezea kombe la dunia pekee, na baada ya hapo utatolewa.
Makala haya yameandaliwa na Gaspar Angelo na kusoma kwenu nami Bakari Faisal. Asante.
Naam, shukrani sana. Huyo alikuwa Bakari Faisal akitupitisha kwenye makala kabisa zilizosheheni michezo na burudani. Na hapa moja kwa moja tunaingia katika yale yaliyojiri mitandaoni tukimzungumzia Eto'o siku hii ya leo. Ndo mtu tuliona tumzungumzie kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Karibu.
Naam, tumeona kwamba bana jana imetokea, ni juzi amini kushinda jana imetokea tukio kwamba Samuel Eto'o ameweza kumpiga kameramani wa kule Qatar, ikisemekana kwamba ni jamaa alikuwa anachukua matukio ambayo Eto'o sijui alihisi kwamba sijui anataka apeleke kinyume na yeye anavyodhani, lakini tunaona kwanza inaanza Eto'o alikuwa anapiga picha na baadhi ya mashabiki pale uwanjani, baadaye jamaa yule akanachukua kwa mbali, yani anachukua ile tukio, ndio ikabidi Eto'o amfuate na kumpiga.
Na taratibu. Alimpiga kwa design gani? Umesema kumpiga, ukisema kumpiga buti, kofi.
Alimtembeza.
Alimpiga yani kama alimpiga na goti maeneo ya shingoni.
Hakudondoka yule kameramani
Lazima udondoke wewe.
Ulikuwa ni utata mkubwa sana.
Kwa hiyo alidondoka kamera akaachia.
Tunaona kwamba hivi tunavyoona kwamba Samuel Eto'o ni mtu wa temper. Kwamba tunaona hata kwa miaka nyuma yake katika klabu ya Barcelona kocha wake alitaka kumuingiza dakika za mwisho katika mchezo wa Pep Guardiola, alimkatalia dakika mbili, alimkatalia hivyo hivyo.
Dakika mbili.
Sio hivyo tu, hata kuelekea hii kutoka AFCON kwenda World Cup kuna baadhi ya wachezaji waliozaliwa Ulaya hawakucheza AFCON, aliweza kuwakataa kabisa, kuwarudisha katika timu yake. Hata huyu tunamuona kwamba Choupo-Moting naye aliingia kwenye mgogoro mkubwa sana katika na Samuel Eto'o, akataka kumfukuza, akamwambia kama una uwezi kuitumikia na kupambania hii nenda. Ingawa Choupo-Moting ndio captain wa pale Cameroon tunaona. Kwa hiyo Samuel Eto'o ni mtu wa tempa, lakini vile vile kuna binadamu, yule ni binadamu.
Ndio.
Au usiweze kuangalia kwamba alikuwa anarekodi matukio yake, sio kwamba kila kitu kwamba hajakutukana, hajafanya chochote ukamvamia tu. Na unajua sisi ni taaluma yetu hiyo, waandishi wa habari, tuna haki ya kuchukua matukio eneo lolote. Kwa hiyo ile hakufanya kitu ambacho ni sahihi kwa kweli.
Ni adhabu gani iliyotolewa tukifuatia katika mitandao ya kijamii? Ni adhabu gani labda amepewa kwa kosa hilo alilolifanya uwanjani?
Kwa sasa,
Kwa sababu mimi naona ule ni mvunjifu wa kanuni yule.
kwani hapo kwa sasa hakuna adhabu yoyote, kwa sababu yule sio mchezaji. Maana katika mpira nasema mchezaji anakuwa yupo nje bado ya uwanja. Hata kama mechi ni refarii akaona tukio anaweza akampa kadi nyekundu na ikahesabika. Lakini kwa ile Samuel Eto'o yule ni rais wa shirikisho. Kwa hiyo pale labda mwandishi wa habari yeye kama yeye aende kesi kwamba amefanyiwa udhalilishaji au amefanyiwa fujo, naita fujo zisizoumiza watu wa sheria, hapo inawezekana kwamba akapata haki yake.
Akiamua kumshtaki.
Lakini hivi hivi hamna shirikisho litakaweza kuingia, sababu hiyo ni nje ya uwanja, hiyo ni kazi ya mahakama.
Okay, shukrani sana. Lakini hilo kwa watu wengine wanaokuwa uwanjani nahisi lisiwe jambo la kuigwa, sio jambo zuri, si ndio?
Sio jambo zuri.
Sio jambo zuri
Kamdhalilisha sana, yani huwezi ukatoka kule unampiga alafu mpaka kamera inadondoka, ni
Kama public figure,
na kwa legend kama Samuel
aibu kubwa sana.
legend kama Samuel Eto'o, mtu mwenye heshima yake katika mpira, public
Eto'o.
Yani mtu unaheshimika afu unavunja, unakuwa mvunjifu wa amani katika eneo husika.
figure, sio vizuri.
Na mpendwa mtazamaji wa UoI TV, mpaka kufikia hapo sina budi kukushukuru wewe tuliyesafiri pamoja mwanzo mpaka tamati wa kipindi hiki. Lakini nyuma ya kamera alikuwepo kijana mahiri kabisa, super handsome Godwin Kipako, bila kumsahau mrusha matangazo moja kwa moja Samson Richard, lakini na wachambuzi mahiri kabisa Rashidi Asumani pamoja na Bakari Faisal. Mimi ni Masako Kubelwa, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Jina ni moja tu, ni UoI TV.